Hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And today guys, thank you so much for reaching out. And I just wanted to give you guys a recap of what has been going on and what I have been up to, especially the better part of this week. You have seen that ever since we told you guys we have gotten out of Nairobi, we have never posted again, and also we were not able to post the full video. First of all, nataka niwaambie pole because of the quality of the sound in this video. I think last week tulikuwa tuna shoot pahali. I don't remember what we were shooting about. Oh, the time niliambia Humphrey awachukulie BTS of where we were going to eat. I feel like we left our microphone there, so that's why sina microphones are here. I think it got lost or something. So probably I'll be getting a new microphone today, God willing. And then my baby alienda ushago. My parents asked for him, and then akapata homa. He has allergies, so we were taking care of him, but now he's fine. Then I think nimekuwa so busy. One thing about me guys, there is an somewhere I work. So when I'm working, I get so busy with my clients, and then you find my director also, he's anakuanga job, so he makes my work easier because when he's around, because even if I'm so busy, you know, when you have someone to shoot you guys, mnapatanga hata 5 minutes, 10 minutes za kushoot or even za kuedit. So unapata I'm the one with all that task. One thing I'm praying to God is that I'm going to find a team, because when you have a team working for you, no matter how busy your schedule have been, you are able to update your videos and to be able to update our audience. Because was it not for you guys, singekuwa na post videos every day. I want to apologize and take accountability that I've left you guys asking a lot of questions, but I have had so much going on. You know, sipendi kuleta negativity kwa camera, but I've been dealing with several things here and there. But before I tell you guys, it's really nice for you guys to see how my days have been. I'm really hoping, I want you to watch this video, and also by the end of this video, I'll be going to see my son. Probably I'll come with you guys on the camera, so follow this video to the end. And then I'm going to take 90 to Karatina. Not like we haven't been meeting. In this video, you will be seeing the things that you have been up to, the two of us, and also on my side. So I hope you enjoy this video, guys, and yeah, just enjoy my day.
I was just in my house and I was like, why not go and surprise him? You know? So nikasema, apart from surprising him, I can help him make supper. Alafu before nirudi home, nimtembelee, then nimsaidie ku make supper. And last time mkaniambia sifai kutengeneza mchele kama sitaki kuchoma. Mkaniambia, "Luciana, next time kama unataka kuwakilisha, tengeneza ugali beef. Mimi kama sio chapati siwezi pika nini." Everybody had an opinion last time. And today guys, because mjue, ndio mjue, si eti najifanya, I know how to cook, and today I'm going to make him rice and beef. And before then, let him come in front of the camera. I know I have to wear something on the head, but first of all, awasalimie.
What do you have to wear in the head?
See, Cover the hair. Cover the hair.
Oh, To cover the hair.
Yeah.
Leo umeshona fiti. You look nice.
Thank you.
Yes, mambo.
Poa sana.
Ati leo unataka kupika nini?
Nataka nikupikie rice.
Oh.
Ndio waone si eti sijui kupika rice, ni wewe ndio hujui kuchagua ile rice poa.
Mimi mwenyewe sijui kupika rice, lakini ni sawa. Ni sawa. Yes.
Niki uko ũraria mĩerũ mani?
How
Kwani uko na njaa?
Of course, I think mostly niko na njaa, yes, but I think most of it ni juu ya usingizi.
Oh.
Oh my God. Unajua when you hold me like that, you make me want like to sleep.
Nani? I don't sleep. Me, I am the one who is sleep. I feel like I'm sleepy.
How are you today?
I'm fine. Niki man. Niki man. I'm fine.
Yeah.
Maybe ni kuchoka, nilikuwa nimechoka kidogo. So I'm waiting for this yummy food. I'm expecting it.
You
Like nikule nisikie vizuri.
usikie vizuri. Yeah, I'm not going to disappoint you this time round.
Hakuna time kupika mchele vizuri.
Yeah, ile siku si walisema ati sikupika vizuri, nimechoma.
Sijaisikia. Mi hata siku notice by the way. Eh? Siku notice.
Walisema mwanaume akikupenda hata mpatie ugali mbichi bado atasema tu ni tamu.
Ah, mi hata siku notice ati mchele.
But ilikuwa okay. It was so sweet. It tasted so, ni vile like ilishikana and everything.
Hey, kwa tamu. Mi sikujua. Okay. Maybe I don't know.
Umeshinda aje?
Nimeshinda poa, nimeshinda nimelala.
Leo tuko na microphone ya kushikilia.
Eh,
I don't know what am I supposed to do with it. Juu nataka nipike, sijui kama nitapika on camera ama off camera.
no. Utaiweka tu hapa hivi kwa sweta. Hapo. Ikiwa iweke hapo. Eh, sasa utaweza kupika vizuri.
Ay, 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 nakumbuka ile challenge.
Ya, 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 ya,
Ya what?
ya boga. Eh? Niĩ reke njeterere ũruge.
Ndaigua toro. Na no ũrĩnyinũkio na wakoma.
Basi tiga kũigua toro. Rĩu reke ndarĩa ndahũna rĩ, tũgũcira.
Kai!
Hapana. Kwa nini uende home?
Mbona nisiende?
Si lazima uende home. Lakini let us cross the bridge tukifika. Anyway, niĩ thiĩ ngeke tũndũ one.
Mũndũ aiguaga wega okĩrĩte gwake rũcinĩ ena macuguri ma mũthenya ũcio, especially kama kesho vile na kutoka mapema.
Oh, okay.
Unatokanga. Ah, sawa, gas iko sawa. Na tulisema tuweke hii sasa.
Tutaiweka, nitaita jamani Mtoke akuja hizi.
Sawa, where you go?
Eh, mi hata niende ningoje.
Let me cook. Oh my God. Like kukuwa mwanamke ni mbaya. Uko na privilege ya kusikia usingizi uende ulale. But me, I don't. But ni juu nimejitolea. Eh? Finally tumefunga kichwa, guys. Na sasa ni kupika. Somehow usingizi imedisappear. I don't know how. Now it's time. And I'm telling you that today is not show off or anything, but at least I made good rice. Look at that, you guys. That's mine. This is the big man's food. Look at that rice. Mnaona iko moja moja. Unaona? Na si show off. Acha nionje before niamshe mkubwa. Tamu sana. Hi.
Hi.
Food is ready.
Eh, mambo.
Chakula imeiva. Poa.
Eh, oh, ulimeiva.
How are you feeling?
Ndĩ fiti wewe uko poa?
Nilikuwa nakupikia. But of course rĩu ndagĩkĩra citingĩrĩ.
Hata
Hey.
inakuwa mzito sana.
Igwa.
Ukuta hiyo.
So, yeah.
Sasa labda ha na uongo.
Hapo kwa hizo vitu mbili. Okay, sorry. Oh my, asante mani no kile.
Eh?
Asante. Oh my gosh. No, ndire hau.
Looks inakaa poa.
Sasa unaona difference na hiyo ingine? Na nimeweka wapi microphone hata sijui. Sijui nimeiweka.
Hii mchele gani na usi advertise.
Ha?
Inakaa poa.
Hii hata inazima. Sijui kama itasikika. Acha nitoe microphone kabisa. Kama ina moto.
Haina moto.
Mm. Oh.
Mm. Bado ndirĩ ndĩrokĩra. Nasikia venye ni tamu.
Ni tamu sana.
Hata kama ni
Sana. Hata kama
wewe umezipika. Hazini niĩ ndaigua ciĩna cama mũno. Ha. Ha ha ha. Kai.
You know you're the one who brought me here today because niliona uko chini sana na nikajua huyo leo atalala njaa.
Mm. Mm.
Nilijua leo utaamka ukitetemeka tetemeka.
Mm.
Nikasema nikushughulikie, so
By the way ni tamu sana. Utaniambia ni mchele gani unatumianga?
yeah, sasa leo nilikuwa nataka kukuonyesha wewe ndo unanunuanga rice yenye si yenyewe.
Si mimi natumanaga.
Pole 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 pole.
Mm.
Pole. Ah, ah, stop.
Njĩra tũheo story.
Ũmũthĩ no kũrĩa.
Mm. Ũmenye niĩ ndĩaga kahora ũguo. Mm.
Mm-mm.
Nĩũiguaga karwĩmbo karĩa kainagwo atĩrĩrĩ,
Mm-mm. Nipe ingine. Mm-mm. Mm. Hey.
reke njũke.
Ũrahe nyama theri.
Mm. Nyama ĩ nyama nĩyo njega.
Okay.
Mm.
Thank you. Pole.
Asante.
Niangalia hivyo.
Mm.
Mbona niangalia hivyo?
Like
Naivas.
Naivas.
Niruhusu tu nikuulize kidogo, siko ubaya.
Mm. Naivas.
Lakini si at least umeona najua kupika.
Eh, unajua kupika poa sana.
Ni usinipe nyama zingine.
Hutaki nyama?
Cha kwanza hata mdomo itulie bado.
Acha nikupe kadogo kadogo. Ndio. Ndio it is slow. Niko slow kukula acha.
Uko slow kukula, unataka kwanza uniharibie reputation nikae na kulaga tu.
Mm. Ithe ndũĩ niĩ ndĩaga ngahũra raũndi
Mi nimeshiba.
na kamwisho.
Lakini nimeshiba. Walai nimeshiba.
Nakukula. Ah, sasa kamwisho kabisa kabisa.
No ũrage mũndũ.
Mm. Naki? Naki? Mm. Ũraga mũndũ na kĩ? Nĩ ũrugarĩ ũyũ mũgana. Nĩwaigua ũguo?
Ngĩrenda ngĩe ũrugarĩ.
Mm?
Ũranjigua ũrugarĩ? Ũrenda njigue ũrugarĩ? Lakini usingizi niko nayo. Nyongo kinya gwitũ kweli?
We nĩũrona?
Of course.
Tũgũkinya kwanyu.
Wĩna furaha tirose. By the way, ndige kwaria.
Thank you for cooking for me.
I had to come and look after you.
Mm.
Nilijua huwezi pika leo.
Of late nĩngũkũrugĩra matumbo.
For real?
Mm. Na ĩni na kwanja nyambe ngũhe thubu wa matumbo.
Na itakuwa soft.
Mwega mũno. Mwega mũno na nyongo.
Nyongo nĩ? Nyongo iti kanyamũ karĩa karũrũ
Nyongo, nyongo. Ĩni.
ka ngũkũ.
Mm. Nyongo nĩ kĩ na gĩthũngũ?
Pancreas.
Mm. Ĩ appendix.
Hapa Felicity mũnyiginyigi.
Ah!
Ah, si iko imeshikana na mũnyigi.
We.
Okay, iko hapa kwa nini chini ya
Appendix.
sinakuwa chini ya nini, chini ya spinal huku kwa.
Ah, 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 ah.
Okay, mũnyiginyigi ni
Spinal cord.
ah, iko chini ya spinal cord, si spinal cord.
No way, the appendix can be there.
Si ni ile kitu inakanga motingoe hapa nyuma.
Ah, ah, appendix sio.
Hebu ulizeni.
Appendix ni hii. Eh? Unaona kale kakitu unaambia kamejaa kanatolewa.
Eh, si kanakuanga na huku kwa nini huku chini ya tumbo, huku chini ya
Getagwo atĩa? Appendix haiku imekaribiana na nini? Hey, ya, gai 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 gai.
Inakaribiana na matako. He, najua appendix ni nini.
Lakini haijakaribiana
Ile watu wengi wanakatangwa.
ile inatoleangwa nini ikijaa
Eh.
inaitwa jina Kikuyu, lakini appendix hakuna mahali appendix na spinal cord zinapelekania.
Si mi I thought mwenyiginyigi ndio appendix. Okay, ni ile mtu confuse mwenye
Appendix mũnyiginyigi ni spinal cord.
ni spinal cord, lakini nilikuwa nimeconfuse.
Mm?
God.
Iko nda.
The wada. Oh, si side ya nyuma, ni side ya hapa. Hapa chini. Okay, I don't know. I won't put there. Juu nitaona ni kama najifanya.
Tatoa juu sasa kwani mimi ni mjinga aje?
Hii juu. Ah, hadi appendix iko hapa.
Guys, twendeni Nyandarua sasa.
Ah, ah.
Hebu ambie twende Nyandarua sasa.
Eh,
Ndĩrenda kũmatwara Nyandarua twauma haha.
ĩĩ twathiĩ Nyandarua handũ hetagwo gwa Kũng'ũ.
Kai twathiĩ Gĩthabai. Ndathiĩ Gĩthabai. Kana ũndware by the way.
Gĩthabai-inĩ Gĩthabai nĩ Nyandarua kana nĩ gwa Kũng'ũ?
Ĩ harĩa flyover. Nĩ Nyandarua. Gwa Kũng'ũ nĩ Nyahururu wena be.
Gwa Kũng'ũ gwĩ kaũntĩ-inĩ ĩrĩkũ?
Laikipia.
You sure?
Itu ũranjĩrire.
No ũkore kwĩ Nyandarua. Nyandarua nĩ kũrĩ East na West.
No, I didn't know.
No ũngĩnjĩra atĩ appendix.
Uh-uh.
Aya, ndigũgũtwara ũmũthĩ.
Oh, yeah. Nĩndaririkana. Kĩmere kaũndũ na ũnjĩre kaũndũ ũngĩthiĩ.
Wa mbere nĩ ngatho mũno
Ngai.
nĩ kũndugĩra nĩguo.
Yeah.
I really appreciate so much.
And I appreciate you for being awesome to me.
Hmm?
You know you are.
Thank you, thank you. Thank you so much. Na no tũragĩkũ nominate. No tũraikia kura.
Actually, gĩthurano kĩrathira rũciũ.
Kĩrathira rũciũ? Aya, nĩ tũkũmera mathiĩ na mbere na gwĩka atĩ na gũthura tondũ nĩma nĩ wĩkĩte atĩ na mathiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩgetha tũkinyie 100K.
Na kũthura. Yes. You know I can look at you the whole day. Uh-huh. Thiĩ na mbere.
Mathiĩ na mbere na gũ-subscribe na kũ-watch.
So guys, this is my morning after now. So I have to make my hair and go meet my clients. Having a very busy day today. So nilishuka hii nywele by the way jana, na mwenye alinishuka mousse ilikuwa imeisha yake. I also didn't have mousse, so siku apply immediately, ndo maana na apply sahi. Ona venye imeshikana. But the hair really looks nice because naona kama inanipatia different styling option. It's only that I feel like it's too much for my head somehow. I don't know what you guys think. Ai, kwani hapa nilifunga? Why did I funga the hair? Hey. Oneni tu. Let me tell you. Maina. Furaha kama hii. Yeah, this is an original mousse, by the way. Kuna zingine nanunuanga zinataka kukua maji. This one is really nice.
So this is me after meeting my first client. It was still a bit early in the morning, so I took her out for some tea. So I bought for her tea and some doma, and me, I got tea and chapatis. I had really missed chapo, I don't know why. And yeah, so it was a very nice start to start our day, both for me and for my client. Our breakfast took a few minutes and then I went back to the office. I needed to update a few things and also take my clients for a site visit all the way to Githabai, Nyandarua. When we don't have too many clients on the road, we make sure that we give them the best experience, and this time round we are giving them a GLE experience and enjoy.
Ndio tumefika, you guys, and this place is Very, very cold. I'm telling you, it's cold. But today it's not raining. Nimekuja kuleta wa clients wangu site visit. And as I told you the other time, ũyũ nĩ ũkoywo.
Koguo nĩ wĩbangĩte.
Gũkũ kwĩ heho rĩu njũkaga ndĩbangĩte na bura.
Tiguo ndĩrakwĩra nĩ ũkwĩbangĩte.
Ĩĩ. Nginya ngakuua kagoti in case kure.
Ĩni ndũgaikie kwĩ heho.
Ndanoka gũkũ ngarwarĩra.
Gũkũ no ũrwarĩre. Nanyu nĩ gwakĩte. Yakwa gwĩkĩra
Eh.
Ndĩracenjia ndinamenya njĩtie.
No, at least hiyo ĩ sawa. Yeah, so guys, come with us. Tumekuja site. This is the first site visit yenye tumeleta client wa kwanza, and then from here we'll go to the second site visit. So come with us. Site tumejihami kwa weather ya Kinangop. Honestly, today it's not that cold, but still I have to watch my body. So hii ndio shamba ya kwanza. Tumeiviriga, inangoja kufensiwa. Si mnaona inafensiwa? So tunapitianga hapa kwa neighbor. Msini judge. Nigeragira gate ya neighbor because it's easier. Hiyo shamba yetu ndio hii stima. Si mnaona stima iko tu kwa shamba. So ndio hiyo church neighboring. We, ndio hiyo shamba kwa kwenye unaona miti. Ndio huyo msichana wetu. Imagine buying land in such a place. Honestly. Ndio wale clients wetu. Wale hapo. That's my client. Ameona shamba, amependa. Ameacha deposit. This is the neighborhood of our land. Ndio hao watu wote wamejenga. Ule mwingine pia amejenga. Hii side wamejenga. Hiyo ni shopping center. So right now I'm so happy. I can say I had a good day today. And now I'm going to take the other client to the other site. Let's go. Alafu reke ndĩkĩ tondũ ndinagĩcokera harĩa njũkĩire rĩ, I will have to climb hapa juu. Huh? Lazima ni climb huku juu. Tondũ ndaga gũcokera kwa neighbor. We. Now it is going, going. Bye bye cow. Bye bye neighbors. Imagine that's the, like, pahali unanunua shamba ni pahali kama hapo. And now bye everyone to the second site now. So this is what the client wanted. It's 1 acre, iko kwa watu, pahali kumejaa manyumba, iko karibu na barabara, and every amenity is available. So this one is. So thank you so much guys for watching. I have really enjoyed updating you guys. It was quite a lovely weekend. And now I am going to see my baby boy. I really, really miss my son. And buy land.